Somo ambayo kwamba tunayapata kutoka kwa mnyama kama huyu. Bila shaka mnyama kama huyu ana sifa ambazo kwamba ni nzuri, amepambika nazo, nao sifa kubwa kabisa ni sifa ya wafaa. Anakumbuka wema, anamfanyia wema yule mtu ambaye kwamba anamiliki mbwa kama yule. Na ndio maana ilifika daraja baadhi ya maulama wakatunga vitabu ama kitabu kwa inwani ya kimaajabu, utashtuka ukiisikia. Ibn al-Marzuban, moja katika wanazuoni wa salaf ambaye kwamba amekufa ama amefariki mwaka wa 309, ana kitabu chake kilobeba inwani ya kimaajabu kinaitwa Tafdhilul Kilab ala kathirin mimman labisa thiyab. Asema bainisha ubora wa mbwa kuliko wengi katika wanaovaa nguo. Atakuonesha kuwa mbwa ni bora hata kuliko wengi katika wanaovaa nguo. Na katika maneno ambayo kwamba ameyanukuu ni maneno yanayonasibishwa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma aliposema, kalbun amin khairun min insanin khaun. Asema mbwa ambaye kwamba ni mwaminifu ni bora kuliko mwanadamu mwenye kufanya khiana. Mbwa amepambika na sifa ya uaminifu ni bora kuliko mwanadamu ambaye kwamba amepambika na sifa ya khiana. Kwa hivyo ametaja katika kitabu chake hichi baadhi ya visa ambavyo kwamba vimetokea kihakika vya kuonesha namna gani mbwa ana utu ama namna gani mbwa ana wafaa na anakumbuka fadhila na anamtetea yule mwenye kummiliki. Na katika visa vya kimaajabu ambavyo kwamba amevitaja, ametaja kiswa cha Ar-Rabi' ibn Badr. Huyu ni bwana ambaye kwamba alikuwa na mbwa wake, alipofariki yasemekana yule mbwa hakutoka katika lile kaburi lake, alikuwa hataki kwenda mbali na yeye. Bali akataja katika kisa chengine cha Amir ibn Antara, pia mmoja ambaye kwamba alikuwa na mbwa wake wengi, si mmoja wala wawili. Alipofariki huyu bwana na kuzikwa, wale mbwa hawakuondoka katika kaburi lake mpaka wakafariki pale pale, namna walivyokuwa wamefungamana na bwana kama yule. Lakini katika visa vya kimaajabu vyenye kuonesha wafaa wa mbwa ama wa mnyama kama huyu, inasemekana kuna bwana mmoja alitoka kwenda katika mashughuli yake, akamwacha mtoto wake mchanga, akamwacha pamoja na mbwa apate kumlinda. Wakati anarudi nyumbani, akifika mlangoni, anamwona mbwa amejaa damu katika mdomo wake na katika mwili wake. Kitu kilichomjia akilini moja kwa moja ni kuwa mbwa yule amemla mtoto wake. Kwa hivyo akammaliza pale pale yule mbwa bila kufikiria. Akiingia ndani anamwona mtoto wake yuko salama, amelala, hajadhurika kwa chochote, isipokuwa ubavuni mwake kuna nyoka mkubwa. Nyoka kama yule ambaye kwamba alikuwa anataka kumdhuru yule mtoto, mbwa ndio alipambana naye mpaka kumuua na kuweza kumla baadhi yake. Kwa hivyo ile damu ilikuwa ni damu ya yule nyoka katika riwaya, na katika riwaya nyingine ilikuwa ni damu ya yule mbwa ambaye kwamba amejeruhiwa na yule nyoka katika kumtetea yule mtoto. Lakini majuto ni mjukuu, baada ya kuwa ashamuua ndo anakuja kugundua kuwa ile damu ilikuwa ni katika kumhami mtoto wake, wala sio kumtafuna na kumla mtoto wake. Lakini vile vile katika visa adhimu ambavyo kwamba vapigwa katika kuonesha wafaa wa mnyama kama huyu na kumbuka fadla, yasemekana kuna mfalme mmoja ambaye kwamba alikuwa ana mbwa wake amewa train katika kumaliza watu. Yani mtu ambaye kwamba hamtaki, anataka kummaliza, humuingiza katika chumba, akaingiza na wale mbwa wakammaliza kabisa mtu kama yule. Mmoja katika mawaziri wake alifanya makosa. Hivyo baada ya kufanya makosa yule mfalme akataka kumtia katika kile chumba amalizwe na wale mbwa. Lakini yule waziri akamwambia, kwa hisani yako mfalme, nipatie muda, nipe muda wa masiku siku 10 tu. Ikiwa sikurekebisha basi utafanya kile unachotaka. Almuhimu, katika muda wa siku 10 yasemekana yule waziri alimfuata askari anayehusika na wale mbwa, akamwambia, niruhusu mimi niwe nitawaletea chakula mbwa kama hawa. Kwa hivyo kwa muda wa siku 10 akawa anaenda na kaa nao, anawalisha, anawahudumikia mbwa kama wale. Baada ya kupita siku 10, mfalme akamchukua waziri kumwingiza katika chumba chenye mbwa, akijua leo huyo anatafunwa tafunwa, na akikaa huku akiangalia nini kitakachotokea. Lakini kilichotokea ni cha maajabu. Anaona mbwa wamekaa watulivu ubavuni wa yule waziri. Akashangaa mfalme, amwambia, kwani umewafanya nini Wanyama kama hawa? Umewafanya nini mbwa kama hawa mpaka leo wanashindwa ama hawataki kukudhuru? Yule waziri akamjibu maneno ya hikma ambayo kwamba ilikuwa ni kama kombora, ni kama pigo kwa yule mfalme. Akamwambia mfalme, nimekuhudumikia miaka 10, lakini jaza yangu mimi ni hii kwako wewe, ama hawa nimewahudumikia siku 10 tu, angalia jaza yangu niloipata kutoka kwao. Siku 10 tu nimewalisha, nimekaa nao vizuri, lakini hawakutaka kunidhuru. Wewe nimekuhudumikia miaka 10, leo wataka kunimaliza kwa sababu ya kosa ambalo kwamba limetokea kwangu mimi. Kuonesha kuwa namna gani mbwa walipokuwa na fadhila, hata kwa muda mchache ambao kwamba umewakirimu, wanakumbuka ile ikramu ambayo kwamba umefanya mbali na wanadamu.